Zilipotimia saa 1 za asubuhi. Asante tena sana kwa wewe mtazamaji mahali popote upo, unatazama ukiwa kaunti yoyote, kaunti ya Nairobi, Nakuru, hapa nchini Kenya. Tunakushukuru tena sana na tunaendelea pia kuambia utuandikie ujumbe mfupi kwa kupitia nambari yetu ya 22914 22914. Ingia pale pia upande wa Facebook ya Mwangaza TV, like, share na pia uache comment yako hapo. Na kama ilivyo kawaida kwa wiki hii tumekuwa na wageni, na wageni hawa si wageni kabisa, ni wageni kutoka shule, kutoka Jewel Professional College, na wamekuwa wakituelezea mambo mengi kuhusiana na courses ambazo wanaofa pale na pia kuhusiana na graduation ambayo itakuwa ikifanyika next week Friday, na pia wamekuwa wakituelezea pale Jewel Professional College ni nini unaweza fanya na ni nini ambayo huwezi fanya. Na mi kwa majina natambulika kama Esther Shikona. Nikueleze tu pia kwa kidogo, itakapotimia saa 3 hapa katika Mwangaza TV tutakuwa na kipindi cha Neno la Uzima na watumishi wa Mungu kutoka Jesus Winner Ministry. Na kabla sijaweza kuendelea zaidi, ni vizuri nikusomee our Bible verse of today ambayo inatoka katika kitabu cha Psalms 115 verse 11 ambayo inatuambia, "Trust in the Lord all that worship him, he will help you and protect you." Inatuambia tumwaminie Mungu, na kwa wale ambao tunamwaminia Mungu kwa shida ambazo tunazozipitia ataweza kutusaidia na ataweza pia kutuongoza katika yale ambayo tunataka kuongozwa katika maisha. Kwa hivyo hata wewe pia uko pale umemaliza mtihani wa form 4, umemaliza KCPE na pia KPSEA, ujui ufanye nini ama ujui next ufanye nini. Mungu anatuambia tumtrust. Na pia wewe mzazi kwa pale nyumbani, maybe mtoto amemaliza class 8, hujui utampeleka secondary na nini. Muaminie Mungu, na ukimwaminia Mungu ni utoke pale nje utafute kazi, na itakapo tu fika hapo Januari mambo yote yatakuwa sawa na utakuwa tu prepared. Kwa hivyo ni vyema tuendelee kutazama Mwangaza TV. Na kabla ya kuongea mengi zaidi, ni vizuri niko na mgeni kwenye studio na ambaye tumeingia na yeye, she's a young person, nikimwangalia tu hivi ni vizuri nimpe nafasi aweze kujiintroduce, atuambie majina yake, na ni mkufunzi pale katika chuo cha Jewel Professional College, atuambie anafunza nini na ili tuweze kuendelea vizuri. Karibu sana mgeni wetu.
Asante sana. Nimefurahia kuwa hapa. Rasmi, jina langu ni Midisela Eileen. Mi ni mkufunzi pale Jewel Professional College na haswa wanafunzi wangu ni wale ambao wanasomea journalism. Yes.
Karibu sana Eileen.
Asante.
Tuambie hilo jina lingine ambalo nakwanga tu kidogo tu, maybe everyone including me nakwanga kidogo lazima uspelie mtu.
Yes. So Midisela is an African name, a Kenyan name, a Luhya name to be specific.
Wow.
So it's a cultural name. Yes.
Karibu sana Eileen, yangu nitatumia tu ya Eileen tukiendelea.
Asante.
Utuambie Jewel Professional College iko located wapi, na Jewel Professional College ni shule ya inafunza mafunzo ya aina gani?
Okay. Jewel Professional College iko located kwenye jumba la Jewel Complex, orofa la 6. Ukikuja you'll find us, utatupata. We as the teachers and also kuna wale ambao wako pale kwenye front office. Jewel, kwa wale ambao wajui Jewel Complex iko wapi, Tuko off Thika Road, along Kamiti Road, just next to TRM. Najua TRM ni a central place mahali kila mtu anajua. Yes. Na as of Jewel College tuko na courses variety, tuko na courses mingi sana ambazo zina cater for each and every student pale nje, kwa sababu kila mwanafunzi ama kila mtu ni unique in their own way. So kuna ule ambaye atapenda kupika, kuna ule atapenda kushona, kuna ule atapenda mambo ya kompyuta, mwingine mambo ya kamera. So all of them, kila mmoja hapo alipo pale nje ako catered for hapa Jewel College. Yes.
Na pia despite kuwa mna ile course ya course, tunajua kuna zile common courses, kuna ya upishi, ndio hospitality, pia kuna journalism. Apart from that, ni course zingine gani ambazo mna offer pale Jewel Professional College?
Tuko na courses za language, lugha. Tuko na French, Kifaransa, tuko na Korean, tuko na German, na pia tuko na English. Kwa wale dada zetu Na ndugu zetu ambao hawafahamu Kiingereza vyema, haswa Congolese, Sudanese, we always welcome them. Kuna wale ambao wako sahi. We even have an old man doing English, a Sudanese. Yes. So hii ni challenge njema kwa sababu ukiona mwanaume kama huyo anakuja kusoma kwa sababu anataka kuwa acquainted with the language more, ajue ku communicate, ajue kufanya biashara na Kizungu, because sahi si Kiswahili pekee, and also for you to kuingia rooms zingine, you have to know English, you have to be well versant. The same also applies to hizi languages zingine. It's an opportunity. Ukifanya Korean, unaambiwa just as you've said, vile umesema after kutusomea Biblia, ni you do your part, then you leave the rest to God.
True.
Si useme Mungu wa Mungu, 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 you're not playing the part. So you do the language, do the part, Mungu atakufungulia. We also have course nyingine ambao ni jipya, inaitwa healthcare ama caregiver. So uko pale, you like to know how to take care to take care of sick people ama old people who need the care. You're welcome here. It's a 3 months course. The prices are very affordable. So ukikuja hapa Jewel Complex, uende pale kwenye reception, you'll be catered for. Na for sure, it's value for your money. Yes.
Thank you so much, Eileen. Na umetuambia more about the courses ama zile course ambazo mnaoffer. What about the grade yenye mwanafunzi maybe amemaliza form 4, maybe kuna yule alipata A, alipata B, kuna yule pia tunasemanga masomo si ya kila mtu, lakini usiende shule ukose kusoma cause unasikia hiyo that thing ati masomo si ya kila mtu.
Yes.
Unatia bidii, you do your part and then God anafanya part yake. What if kuna yule ambaye alipata D, akapata D plus, pale Jewel Professional College, the grade ambayo mtu anafaa kuja nayo pale ni gani?
Kwa sasa, let me talk nikiongelea kijumla. Every course has its own grade. So for example, for journalism, kama unataka kufanya the diploma part of it, you have to at least ukuwe na, because ni body ya ICM, which is a UK based body, you have to have attained at ile minimum kabisa a D. But sasa in these other courses, especially zile zinahitaji NEC, haswa kuna electrical, kuna hospitality, hizo nazo lazima ukuwe umefika hiyo threshold. So kuna ile if you want to do diploma, if you want to do a certificate, kuna D plus na kuna C minor. So hapo hivyo ni marks zako ambazo ulipata, grade yako ndo it will qualify you. But for these other courses za NITA, like we have plumbing, mambo ya pipe and everything, and then we also have cosmetology, mambo ya nywele, urembo, makucha. That one is open to anyone, hata ule ambaye alimaliza, alifika form 3 akaacha, because it's just an open course. Ni ile wito wako na kujitolea na your passion. Yes.
Thank you. What about the artisan courses? Some of the artisan courses zenye mnaoffer ni kama gani?
We have food and beverage, and then we also have na electrical wireman. So for food and beverage, hiyo unafunzwa kupika and how to prepare beverages. Beverages ni aina tofauti. Na pia so kwa hii hufunzwa, si ati unafunzwa one class and it's over. Every week, Tuesdays and Thursdays, it's usually a practical day. Najua mmeona wanafunzi wakileta chakula, yeah, around the building and also to the media personalities.
True.
So aside from being taught how to cook, wanafunzwa pia sales and service, kwa sababu okay, in as much as unasema watu tunaambiwangwa you hold your child's hand umvukishe, you must show them how do they cross.
How do they cross?
Yes. So there's no point ufunze mwanafunzi how to cook and how to prepare and how to serve na humfunzi how to make money. So that is where we step in, and that's what's unique about Jewel College. Yes.
And Jewel Professional College, motto yake ni "The fear of the Lord is the beginning of wisdom."
Wisdom.
Mbona, what are some of the things mnafanya pale ili kumake wanafunzi wakuwe wako na discipline, ili kumake wanafunzi it's not like other colleges?
Yes. Okay. Kwa wanafunzi, every Monday kutoka saa 1:30, mpaka saa 2, we usually have our pastors from the church. So we usually have, tuko na morning devotion ambayo tunakusanyika na tunaambiwa mahali wawili wamekusanyika.
Pakosi.
Yes. So we gather, tunaomba, tunaimba, tuna invite Mungu into our week. Aside from that, we have counseling. We also have the CU, where tuko na a very good number of students, and it's something tuko tunajivunia, we are very proud of. Kwa sababu in this generation, youths wengi wako hivi hivi, but seeing a generation that wako for God, it's really empowering. And then we as teachers ama wakufunzi, we offer that one-on-one relationship with students so that you can better understand them and counsel them and talk to them.
Such that mwanafunzi akitaka something from a lecturer ama ule mkufunzi haogopi.
Yes.
Na Jewel Professional College, after mwanafunzi amemaliza course yake maybe ya journalism, hospitality, pastry and other courses, ile electrical, do they offer ama do they wanatafutia mwanafunzi attachment?
Yes, kama umefanya the full course, be it journalism, be it hospitality, kupika, hospitality kuna kupika, there's the serving part, and there's also catering and accommodation, where you're taught how to spread beds, how to cater for guests and laundry. So for that, ukifanya the full course, it is up to the school. When we have, because we have partners, we have, over a long time, you establish relationships, the rapport with different companies, different institutions, different hotels. So through those relationships, we give our students the opportunity to go for attachment in various places, big places, and it's quite a life-changing opportunity for them. Yes.
And do we have like testimonials where student wamepata attachment, maybe wenye wamesomea languages, wameenda to other countries?
Yes.
Do we have such?
Yes, we do. Kama sijakosea, kuna those like mini interviews that have been playing as adverts and promos. So for that, we have a couple of students. Actually, there's one, he's a gentleman. He went to Germany, sorry. Na akapata kusaidika. Aside from leaving the rest to God, he did his part. And for our wanafunzi wengine ambao wamesoma wakahitimu, they have gone to different places. I can't mention all of them, for media rights, but it's very credible. Wanakuja na testimonials and their parents wana from the front office wanapokea simu wazazi wakisema tumeshukuru sana mtoto wetu, ameendelea, amepata exposure and experience. Yes.
And part tutoke kidogo kwa Jewel Professional College. You are so young, imekuwaje kuwafunza wanafunzi na pia kuna wale wadogo, kuna wale mko rika moja na pia kuna wale wazee sasa kukuliko?
Yeah. Okay.
The experience being young, teaching also young people na pia kufunza wale ambao ni wakubwa.
Yes. So in my class, journalism students, I'd say kwa sasa it's like a walk in the park. It's very easy right now. But tukianza, kila mtu, everyone has their own traits. You're very different kwa sababu hatujalelewa same. But at first it was a little bit challenging kwa sababu there are those who wanakuangalia zile za, you look young, so what can you tell us, nini, nini, nini. But now when they meet you in character, me as now mkufunzi wao, there's that respect that you earn from them, because I believe respect is earned.
True.
So we engage, and it's not more of dictating teaching, but interactive teaching. So that's why we score a goal with them. Yes, and our class is really growing. Yes.
And then kuna ile one thing, utaconvinceaje parents outside there, especially sahii wanafunzi kuna wa KCSE ambao sasa wanaendelea kumalizia kumalizia.
Yeah.
In January kuna mwanafunzi atahitaji kufanya course na most of them wana search the best college, the best university. As Jewel Professional College na ukiwa mkufunzi pale, utaconvinceaje mzazi aletee mtoto wake hapa Jewel Professional College?
Kwa mzazi ambaye ako pale nje unatazama ama utaambiwa kupitia na mtazamaji. Okay. Jewel Professional College is a Christian-based institution na hakuna mzazi pale nje ambaye anataka mtoto wake aende apotee kwa mambo ya dunia. So here, aside from offering knowledge and skills to our students, we also guide them and show them how you can navigate life being a Christian and the value of it. And also, we are very professional and we mean business in what we do. So it's value for your money, depending na cost. Kama ni 20,000, kama ni 30,000, every penny will count because utaona mwanafunzi wako, especially those who are doing like these short courses, pastry and bakery, nail technology, hair, whatever, even the long courses. You will see your child akikutengeneza makucha, nywele, akikubekia, and you'll see this is value for your money, plus also the entrepreneurial skills ambazo huyu mwanafunzi atafunzwa. Yes, so it is value for your money. Na pia utakuwa safe because here we are a community. It's not everyone for himself. Yes.
Thank you so much, Eileen. Tuko naye mkufunzi kutoka Jewel Professional College ambaye anatuelezea ama anaendelea pia kutuelezea more about Jewel Professional College, courses ambazo wanaofa pale, location, ameweza kutuelezea pahali Jewel Professional College iko located. Na sasa Eileen, tumekuwa tukiona kwa social media, pia kwa televisheni, tumekuwa tukiona kwa TV, pia tumekuwa tukiona kuna ile ambayo tunasema ni graduation, the upcoming graduation.
Yeah.
Hebu tuelezee more kuhusu the graduation ambayo inakuja next week on Friday.
Yes. Asante. So the graduation is on the 24th of November, which is next week on Friday. It will be held at Kise in Kasarani. So where mama, baba, mtoto, whoever you're there, relative or whoever, you're welcome to see your child.
Everyone is invited.
Yes. Kwa sababu it's quite a wholesome feeling kuona your relative, your child, your daughter or whoever from your village is graduating, because kama ni community, you're supposed to be proud for everyone. Na pia we go by the saying, clap for others, your turn will also come, you'll be clapped for.
They will.
Yes. So you're welcome. We'll be celebrating and awarding and acknowledging the efforts of our students in every department. Cosmetology, journalism, hospitality, each and every department. So you're very much welcome. Come and see what the Lord has done in this young kids' life, young students' lives. Sorry. Yeah, and aside from that, it's a wholesome feeling to the college that you see you're putting out their credible students, whereby you know wataenda, they give value wherever they're going, and it's good reports that will be coming back.
True.
Yes.
Na je, hii graduation ambayo inafanyika on Friday, is it the first graduation ama
It's the second graduation.
the second graduation?
Yes.
How many students are going to graduate?
As at now, we have 275 students.
Wow.
Yes, which is a very good number compared to last year's graduation. And that's why, tunaambiwanga baraka ikikuja, prepare your tent to be so big. Yes, and we're prepared. Security iko, ambience iko, where the guests and the students and parents and everyone is going to sit. Iko, safety, everything is in touch. Yes.
And after the graduation for the first student that graduated, je, huwa mnawa follow up?
Yes.
Unajua the student alienda wapi, kama ni wa journalism, maybe alienda kupata kazi in a good place, kama ni wa hospitality, kama ni wa electrical, do the school do up the follow up?
Yes, we do. Because we'd like to know how are you progressing, you know? So kuna wale ambao we've got really, really, really positive feedback, and we are thankful for that. It means that whatever we teach them, it's not in vain, and it's quite a very satisfactory feeling, to be honest. And kwa sasa, there are very many. We know they are working in high-end places, Be it high-end salons, cafes and restaurants, and we also have those in media. Yes, which is a very good thing. And as at now, we also have students who are doing attachment in Mwangaza and Kiheo. Yes, it is very good because they are benefiting from the fruits of their labor. Yes.
Thank you so much. Ni saa 2 na dakika 39 na saa 2 na dakika 40 ndani ya Mwangaza TV. Asanti mtazamaji kwa kuendelea kutazama. Na Eileen, kuna yule ambaye anauliza, mimi niko mbali ama niko tu county, siwezi weza kufika hapa Nairobi ambayo Jewel iko located. Je, mko na maybe na plans za kufungua other branches? Na pia kuna wale ambao pia wanaweza kusomea online?
Yeah. So for online, kwa sasa, it's still under the works, but for other branches, hata Biblia inatuambia cast your nets wider.
True.
Yes. So there's nothing God cannot do. The branches are also underway, but kwa ule ambaye uko mbali, Mombasa, Kisumu, we usually advise kuna so many Christian hostels around. So if you want, you really determine that your child wants to come and settle and do her studies or his studies up at Jewel. If you don't have a relative around, there are these Christian-based hostels. So you can look for that. Aside juu kuna ule mzazi atakuwa skeptical na ile uoga, sitaki mwanafunzi wangu ama mtoto wangu akuje akomboe nyumba. So to avoid that and for you to be safe, kuna hizi hostels, the Christian ones. But sisi kama institution, the plan of a hostel is also underway. Yes.
Thank you. Na what about the intakes? Zinakuanga maybe monthly ama for how long do you do the intakes?
Okay. So every term or every semester is usually a new intake. But again,
And a semester has how many months?
A semester has 3 months. So in one academic year, we usually have 4 semesters. Yes. So every new semester, be it January, April, or July, or September, August, we usually have an intake. But for the short courses, there's an intake always because you're going to be counted for from the date umeingia. But for the long courses, especially those that follow a particular threshold of syllabus, lazima you come at the beginning of a semester. Yes, ndo uendelee na wengine, because ukikuja katikati upate wengine washa cover a huge load, itakuwa very tasky for you to understand. Yes.
Thank you. Na nimeona muda umetupa kisogo. Tukimalizia, ningependa upe award to the student that are graduating na pia to a student mwenye ana plan kukuja kusomea Jewel Professional College, maybe a word of encouragement to them.
To every student who is graduating na ule ambaye ako pale nje hajui ama unajiuliza maswali, what's my purpose in life, itakuwaje, itakuwaje? I'd like to tell you that it is never too late for you to start. What's important is for you to start. Now God's blessings are always over you. So you do your part, then you leave the rest to God. And for every student ako pale, you know you're waiting to graduate come next week Friday. Kudos, you've done a great job, and let it not stop there. Continue casting your net wider. God will uplift you. Yes, na mzazi ako pale nje, be proud of your child regardless. Though tunaambiwa si kila mtu atasoma, but in whatever they do, hata kama, the good thing about Jewel Professional College, hatupeani only the professional aspect, like the white collar. We also have the technical aspect. So kama mwanafunzi wako haelewi kidogo masomo, we have the practical aspect. That's where we have camera, we have nail technology and everything. So there's everything for your child. Your child is not a failure. Yes.
Thank you so much, Eileen. Na pia kuna ile saying ya there's a bad course na pia kuna a good course. To you, maybe as a young person, you may interact na wanafunzi kutoka Jewel Professional College, especially wale wa journalism, and kuna ile perspective pale home ukimaliza form 4 unaambiwa, "Ah, unasomea journalism, hiyo hata inanga kazi, unasomea upishi, maybe sasa usomee ukuje utupikiange kwa nyumba," ama something like that.
Iko, na tena tunaambiwangwa always that usisikize mambo ya watu, because even if you lay flat, wakutembele juu, they'll still say you're not flat enough. So you'd follow your heart.
Despite the fact mzazi anakwambia fanya hii, fanya hii, fanya hii, stand with your ground on a polite note, with respect, go for what you want. Because we've seen people who have done a lot of things now they didn't work for them. But what you know you can do with the advice of your parent, go for it. Yes, don't listen to people. Yes.
Thank you so much, Eileen, kwa kuweza kuzungumza nasi hapa ukiwa kama mkufunzi wa Jewel Professional College, na pia umeweza kutuelezea mengi kuhusiana na Jewel Professional College na ile kosa ambayo unafunza pale, journalism.
Karibu.
Umeweza pia kutuelezea location, na tukimalizia sasa kwa swali letu la mwisho kabisa ni kwa wale sasa watakuja graduation, utupe direction na vile mambo ambavyo itakuwa hiyo siku ambayo ni on Friday coming a week.
Yes. So on Friday morning, there'll be the procession, and with the help of traffic officers, from Kasarani. So it will be a very swift and smooth procession. So Kise is not far. It's just here. When you go to Kasarani, it's just, ukiingia na regional.
Opposite Kasarani Police Station.
Yes, yes. So hata kama hujui, when you just ask for Kise, you will be, you'll be explained to. Na tena, seeing the procession, watu watakuwa wengi, there'll be a band, it will be, you show up and you show out. So we'll be showing out what the Lord has done. We're not doing it mediocre and small, we're doing it big because God has done it big for us. So you'll just be explained to, na ni hapo you'll just see, because there'll be traffic police officers and other police officers who will be guiding. Yes.
Wow. Na kwa kuwa wewe unafunza journalism, journalism and mass communication ama ile tu journalism in general, do you maybe have a student when you're graduate?
Yes. Yes.
How is the feeling being a young person, umefunza a student from akiwa tu pale mnasumbuana, hakuji class, anarudia exam, and now amekuja kuachieve his or her dreams?
Yes. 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 It's ni furaha, there's a nini that says, yes, ni furaha kubwa sana.
The excitement.
So yes, it is a very wholesome feeling because you get to see this student ametoa the sandals, stepping into gumboots, big shoes. Yes, so it's a very wholesome feeling. We have several of them from journalism, and I'm very proud of you and will be there to support you and give you your flowers because you deserve it. Yes.
Thank you so much, Eileen, tumefurahia sana.
Yeah.
Ukirudi pale Jewel Professional College, say hi to all the lecturers pale na pia the yule ambaye ni Grace Mumo ambaye ni anaongoza pale katika Jewel Professional College, na waambie mnafanya kazi nzuri to the students that ambao wana graduate on Friday next week.
Yes.
Tunawatakia kila la heri. Unajua kugraduate tu sio furaha, furaha ni ukigraduate you have somewhere penye unaenda, maybe umeambiliwa kazi mahali ama you have connection. Tuna hope God atawasaidia nyinyi wote ambao mtaweza kuwa mna graduate on that day on Friday. After that mtapata kazi kwa ile kosa ambayo umeweza kusomea. Thank you so much mtazamaji kwa kuweza kutazama kipindi cha IjumaaNjema. Tulikuwa naye mkufunzi kutoka Jewel Professional College ambaye ni Eileen. Ametuambia mengi tu, na nikukumbusha graduation itakuwa siku ya Ijumaa ambayo ni next Friday. Tumekaribishwa sote pale Isipe opposite Kasarani Police Station, na ukiwa pia unataka na kukua una join Jewel Professional College, iko located along Thika Road opposite TRM, jumba ambalo linatambulika kama Jewel Complex. Ukija pale utaweza kupokelewa na utaweza pia kupewa maelezo zaidi. Tutaweza baada ya nyimbo mbili kama tatu tutaweza kuungana na wao watumishi wa Mungu kutoka Jesus Winner Ministry kwenye kipindi cha Neno la Uzima. Endelea kutazama Mwangaza TV. Nimekuwa wako nahodha Esther.